Ubatizo ili uzike utu wa kale upokee utu ambao ni mpya. Kuna mundu muno yabatiswa lakini yahandaza khundama, anavuta tu ndama kila siku. Na mtu hapa alienda akabatizwa, lakini bado anampiga tu mke wake, alafu anakuja kupiga hapa ngoma dakika moja inamshinda. Najua ukiniita niwe mwalimu, be ready. Because be ready to be told the truth, the truth. Si msomaji asome ile andiko nimesema jamani. Warumi, weka on. Weka on. Pandisha juu. Thank you.
Basi nitasoma kitabu cha Warumi. Hamfahamu ya kuwa sisi zote tu, Warumi 6:3 nasema, hamfahamu ya kuwa sisi zote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Thank you. Biblia imetuambia kwamba tumezikwa na Yesu Kristo katika mauti, na Yesu Kristo alipozikwa alifufuka kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu na asifiwe. Na kuna neno limetajwa pale upya. Hiyo ni kumaanisha kwamba unapobatizwa kwenye maji mingi unazika utu wa kale katika mauti. Ndio maana unapoenda kwa maji mengi utasikia Reverend akikwambia kwamba unakufa na Yesu, unafufuka na Yesu. Hiyo ni kumaanisha unazika utu wa kale, unapokea upya. So itakuwa ni vigumu sana tuweke mtu kwa maji ambaye ataenda kuiba kalamu shuleni, maana si vizuri tumweke mtu ambaye ni mwizi kwenye Ukristo. Wanangu, mnisikie vizuri sana. And that's the thing that tunafundishanga class ya kwamba watu watufahamu ya kwamba tunazika utu wa kale tupokee utu ambao ni upya. Khu bandu bamukwana khulibukana khugolide, naomba mwende mkazike utu wa kale. Mkesha wa leo itakapofika siku ya saa ya kuomba, naomba uzike utu wa kale, upokee utu upya kwa jina la Yesu. Kuna watu wako ndani ya kanisa hili hata baada ya kubatizwa, maana mkesha kama huu unatusaidia hata wale waliopokea Injili, maana walionywea ule mwanga wa Kristo walipotoka kule Misri. Andiko linasema ya kwamba wakati unapobatizwa wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamekwisha. Mundu amasio arudi munu anaishi na mzee, baada anaweka boundary hata kwa bedroom awola awora birawatrawe lala huku nzengo ni yana hujazika utu wa kale, bali ungali na utu wa kale. Maana mtu ambaye amezika utu wa kale ana upendo wa Yesu. Mtu aliyezika utu wa kale ni mtu anampenda mchungaji wake, amsengenyi. Maana kesi ya mchungaji na Mungu. Na nikasema siku moja, nimeongea leo kwenye televisheni, nikafundisha watu nikasema, where you position yourself is where God will position you. Whether you like or not, in Christianity level, hata ndani ya kanisa, kama umeziposition kwa watu wanalipa fungu la kumi 1,000, Mungu atakuposition kwa watu wanalipa fungu la kumi 1,000. Kama umejiweka kwa watu wa 100, kandi ulejenda tena ba 100. Hebu nikuulize kwenye Biblia ya Mungu, tuulizane pale. Nataka tuambiane ukweli kwenye mkesha huu. Huenda mlichukua mtu ambaye sio sahihi kufundisha, na huenda mlichukua mtu ambaye ni sahihi. Kuna mtu alikuwa kwenye birika ya pale kwa Yakobo. Huyu mtu alikaa pale akawa anangojea uponyaji, akakaa miaka 32. Mbona Yesu wakati alimpata hakumweka kule birikani? Lakini kuna watu walikuwa na watu walikuwa wanawaweka. Let me tell you, wacha kufanya udhaifu wako usifike kule unastahili kwenda. Sikie kwa jina la Yesu. Kuna watu wako hapa na vipawa mbalimbali. Walipopatizwa walipokea vipawa mbalimbali, lakini anaangalia sina elimu. Elimu haihusiani na kipawa cha Roho Mtakatifu. Agree with me? And that's the reason why tunapoweka watu kwenye maji mengi, tunataka wasahau utu wa kale, waje wawe viumbe Vipya na watangaze habari njema ya Yesu Kristo. That's the reason why tuko hapa usiku wa leo. Anataka niambie wanangu, mnisikize vizuri sana. Unaweza kuwa uko mahali hapa ulibatizwa, lakini ukamwacha Yesu. Leo ndio siku ya kumrejelea Yesu. Ujue ya kwamba hata kama unaishi kwenye vitina, achana na vitina. Hakuna siku vitina itakusaidia. Utasambaratisha kanisa la Mungu na utaenda jehanamu. Maana let me tell you, and I want to say this, vijana wanatumianga hivi, wakiona msichana wanasema huyu ni hot, kuna wengine wanasema huyu ni beautiful. Una heri mama kama msichana kijana wako anaonanga kijana msichana anamwambia you are beautiful, lakini ule anaonanga msichana anamwambia you are hot, yeye ni mtu anaenda jehanamu. Maana the heaven is very hot, but the heaven is beautiful, but hell is hot. So here you have to choose. Zote ziko sawa, ziko sawa. Hot na beautiful zinalingana kulingana na macho yako. Choose. Wengine wako hapa wameongea kuhusu lazima uwe mzazi wa mtoto, uwe mfano, uwe mfano. Kuna mwingine alichaguliwa kwa sababu anatoanga vizuri kanisani, ama ulikhunikasi ndaye unishinda hadi mulinde bandu bulayi, lakini that's not, tuondoe hapo kabisa. Waliona mtu ambaye sio sahihi sahihi. Angalia kwenye Biblia tunampata mtu mmoja ambaye anaitwa Samueli. Samueli ni nabii wa Israeli na akawa mtu ambaye anakuwa anatoa hukumu katika nchi ya Israeli, lakini analindwa na mtu mmoja ambaye mama ya Samueli alimuona kwa macho yake naye akamwamini. Huyu mtu anaitwa nani? Nani alimlea Samueli hekaluni jamani? Eli. Thank you. So huku ni mtu mmoja anajua, huku hajui. So Eli anamlea Samueli. Hata Samueli anasikia sauti ya Bwana, Eli anamwelekeza. Ono mundu muno hata nyinyi hamuna macho yachingira bana 10 tsingubo nibakoranga na mushimetaza bana. Kuna mtu ako hapa, sidanganyi baba mchungaji, tusidanganyi. Kuna mtu ako mahali hapa, anamebebea wanaume wengi sana nguo na ni mwanaume, lakini hata hao wanaume ukiwaangalia wote, anaoa leo anaachana na kesho. Ni kwa sababu ya spirit ya baba yake. Zika utu wa kale bana buchingira sikuba kwa ndina waone. I want to tell you, when you are teaching something, give somebody a picture. Samueli anakuwa pale anaota ndoto, mpaka Eli anamwambia utakaposikia waambie, waambie ni mimi Bwana niko, sauti ambayo utakayosikia, maana atakuwa ni Mungu anakuita. Kuna mtu ako mahali hapa alomba bana, anatengeneza hawa wana maji vizuri sana. Wacha niongee Kiswahili. Anatengeneza hawa wana maji vizuri sana wanangu, anawatengeneza vizuri vizuri sana. Lakini ukienda kwa watoto wa kwake wanafanana kama watoto wa Eli. Hata hawezi ficha sadaka kwa nyumba, inabidi atembee naye kwa mfuko, kibeti anaenda naye kwa choo, na khandi mushimeta bana achinge shina tsinguo. Tumeongea hapa, lazima kama unabebea hawa watoto nguo, huo una mavazi rasmi ya ABC, umekata kipawa miaka 3 nyuma, hata wacha moja. Wewe ni mtu ambaye uchelewi kanisani, mambo madogo madogo hayakuangushi. Maana kama mambo madogo yanakuangusha, je, utamsaidiaje huyu kwa mambo yale madogo? Yale makubwa yatakapokuja, hutamsaidia. You are not the right parent to take the responsibility. So tunapozungumza kuhusu pale, hata wale wachungaji ambao wako hapa, hebu niulize kwenye mkesha huu, wale watoto walibatizwa last year, inua mkono. 1, 2, 3, watatu. Mlibatiza wangapi? 27. Hata wao wako nyuma hawafiki 20. Pastor, hata kama wako nyuma hawafiki 20. Then we give, tulipatiana the young souls in wrong hands. Si mlisema nikuje kufundisha? Yes. So I want to tell you, msimamo wako ndani ya Ukristo it determine wale unabebea manguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
Amen.
So ubatizo wa maji mengi ulifanyika na Yohana. Na unaona kwamba katika mji wa Yerusalemu Mungu aliupendelea sana, vile anapendelea assembly yenu. Maana usiku wa manane kama huyu Nikodemo anaondoka gavana, anaenda kwa Yesu. Nitapataje ufalme wa pili ndani ya ule mji? Nitapataje ufalme wa pili? Yesu akamwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi ona ufalme wa mbinguni. Na kuna wengine.
Hata ni wajanja wako katikati yetu bikhala mbwali babatiswa da, lakini yeye sasa yaka ya ndabatiswa. Yani kiongozi sana haniyimba yenye ayimbe kabisa aure paka khusirikulu, lakini huyu mtu historia yake itakuja kusemwa siku ile atakufa. Nisikize ndugu yangu, maana ya ubatizo ni kwamba ni uwe kielelezo. Kuna kwenye region nashiriki, kuna mtu nimemwona hapa kama mshiriki wangu, sijui ni Linet. Linet, you are there. Thank you. Umepatikana huko. Thank you, Linet. And I have my son there, Bramwell. Thank you. Na mimi nikiwa mahali, mimi na senzingi mahali washirika wangu hapo. So sipendi kuropokwa ya kwetu sana. Anaweza enda kusema na pastor alisema hiki kitu. So wacha niongee na kule. So nataka kusema hili jambo litatusaidia. Unapata kuna watu wako katikati yetu. Mundu yu yisasa lituku lya mweze kijiji, mundu ya hepa tuku lya assembly. Huyu mtu hana baraka ya kubebea mtoto manguo. Kama aombewi baraka na baba mchungaji, ana baraka gani ya kubariki mwanawe? Munyamunyola mundu akhubatsa absent yamenya nakhubatsa shamasi hambo bukula kibasha la eburayi hambo bukula mbe kuna mangana kichama lazima zazi muchama soma hii hano kwaiza kwenyeriza no mundu kuli mwenu uyu mulekhe yenyerize mukhabe bandu basinjira khumalago balombe makhuba kamala. Kuna mwingine hata amekatazwa asibebea mtoto manguo, amesema hata rudi kwa hiyo assembly, wewe enda rogendo rukwangu hilo usino udoke kende ki urai. Maana awende kuna mambo Mungu ameepusha nayo huyu mtoto. Ganyara kumuno nawe makono gogo ni roho Mungu ameokoa. Mimi sijataja mtu. Ubatizo wa maji mengi, kuzaliwa mara ya pili, kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuondoka katika utumwa ili uwekwe huru katika minyororo ya dhambi. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10. Na nataka nikuonye, chunga sana, chunga sana, usipitie ya wale waliokututangulia waliyapitia. Kabla tusome hili andiko, si msomaji asome, soma mtumishi wa Mungu. That's great. Tuanzie pale mstari wa pili. Nataka twende pole pole pale mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza 10, tuanzie mstari wa pili. Na baba ichoba mbebure mbebugana liye. Ibugana libe ichoba ibebure. Na hata ningependa mtu mwenye ako na ngoma nje akuja hapa. Nembo la Bwana asifiwe akupa ndomba ya divine. Hiyo ndio divine. Ndoma ya divine ya pesa kanisa. Huko kwangu kuna keyboard na kuna ngoma. Kandame na nemba bola. Keyboard sinakona indomba akope. Wewe ndomba nako na ulajiri kendo kiendeke. Bwana Yesu na asifiwe. Inafaa ngoma inakaa ndani ya kanisa. Chachikira muturane ndomba ichoba. Mundu kwa wewe muno ni roho Mungu akwaba. Mungu mbe kuichoba ngara. Mubanga kuri mwena kuba banengeta ili mugumire bugana nyara. Bano barakoronda mangana gogo mugome. Na nataka nikwambie ndugu yangu. Ibugana ibada ni kama wembe ukatao kuwili. Ukinigomea mimi pasta, hata kesho utakuwa mhubiri. Tena kuna wale watu Mungu ataleta watakugomea. Na yako itakuwa kulipa gharama kubwa sana kuliko mimi. Kuna wanawake wazuri wako ndani ya hili kanisa, hata wao wamebatizwa, lakini na magaidi kwa mama assembly. Kukusala kandi nawe kwa mama assembly. Kanono wala magaidi kabiti jibe. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu kiongozi wa vijana aliyo ndani ya kanisa. Kuna wakati atainuliwa hiyo nafasi utaichukua. Watakuheshimu maana wewe uliheshimika. Bwana Yesu na asifiwe. Mbona Yesu hakuwa mtenda dhambi lakini akabatizwa, lakini aliposhuka ndani ya mto wa Yordani, malaika wa Bwana akafungua mbingu ikanena mema. Kuna wakati mtu anapobatizwa mbingu inanena mema juu yake. So kuna watu tangu wabatiza mbingu haijawahi nena mema. Hata Yesu mwenyewe hajaitamka na mdomo yake, huyu ni mwanangu ambaye nimpendaye. Aliposhuka ndani ya Yordani, mbingu ilinena mema. Haleluya. Zika utu wa kale, mbingu inene mema. Situsome.
Andiko linasema wote wakabatizwa wawe wa Musa,
Wote walibatizwa wawe wa Musa.
Katika wingu.
Kidogo ndugu yangu, my brother. Walipokuwa Misri walikuwa katika hali ya utumwa na wakawa wa Farao. Na Mungu akawa na mpango ya wana wa Israeli. So kabla ubatizo wa kwanza kuanza, Mungu alikuwa na mpango na wana wa Israeli. So kuna mtu hapa alibatizwa akai kama mtu ambaye Mungu alikuwa na mpango na yeye. Tuko libiti na bili mulibukana yiza sana. Mangano loga jiakora. Kwa sababu ni mwandishi wa habari anakuja kuchukua habari. So wale walipotoka Misri, andiko Mungu anasema walibatizwa wawe wa Musa. Na kulikuwa na njia ya vumbi ya kwenda Kanaani. Lakini Mungu akafanya chaguo moja ya kwamba watapita katika bahari ya Shamu ili wahesabike kuwa wamebatizwa katika maji yaliyo mengi. So ubatizo wa kwanza ulifanywa na Mungu kwa wana wa Israeli walipotoka katika utumwa. Wanangu, mmetoka katika utumwa wa dhambi. Mnaenda kuoshwa na damu ya Yesu Kristo. Na Mungu anaenda kuwaosha kwa damu yake kabisa. Hapo ndio inafika mahali tunaimba hakuna kabisa. Jirani imba. Dawa
Ya makosa
ya kututakasa ila damu,
ila damu yake Yesu. Katika wingu na katika bahari.
Yes.
Wote wakala chakula kile kile cha roho. 4. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao.
Endaga. Uliza, uliza. Hena anibe. Hena anibe. Hawa watu walipata process. Kuna watu tawabatiza, watatubu, wataunywea mwanga wa roho, watabatizwa, watafanywa nini, watafanywa nini. Lakini baada hiyo yote wao Mungu aliwakataa. Ibe na saa yako sura. Na mangana gogo na saa yako randi yako sura. Kanisa la Mungu lisema amina. Yaani walibatizwa kwa ule mwanga usiku, waliongozwa kwa wingu la moto, mchana wakaongozwa kwa ule mwanga na wakabatizwa ndani, ukawaongoza. Lakini baadaye wote hao kuna wale wenye Mungu aliwakataa. Niba sababu yabatizwa manuwira ni nyuma na saya akosora za kale. Kanobe zambiti nobe za sawa chira wasoroka na saya. Kwa ibizere lazima. Endelea tu. Endelea tu. Kali bantu bimba mwibugana nosura kwimba hauna shida ibe saa yako ndi yako sura kale. Teba mwawikana wewe. Mwambie wewe. Nyasaye yako sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu lisema amina. Andiko la Mungu linasema walikufia jangwani maana walikataliwa na nani? Na Mungu. Iwe wakuza dawe moyo lakini mangana gogosi gako andi gakuza. Sasa kali Yesu yako sura. Singira wewe ile umepatana na madhabahu ambayo hukupatanishwa nayo wakati ulipokuja upeleka katika mto wa Jorodani. Wewe ulienda kupatana na madhabahu ingine kama Kora. Bandu bagenda nokobalize sadaka assembly fulani baleta 50 nongoti kendeke na ibe nobalize. Nobalize. Ena yegasi omugana. Oza mwibugana ulendi sabato dabe ibyo uza kwa kuri bugana ari dinyi ibyo wale mudinyi. Wewe ndio mgumu. Chira huku kuja ukiwa tayari kumtumikia nani? Mungu. Tuendelee.
Maana waliangamizwa jangwani.
Waliangamizwa jangwani maana Mungu aliwakataa, aliwakataa. Nataka nikwambie ndugu yangu, dada yangu, mwanangu nisikize. Utakapopokea wokovu huu na ukose kumtumikia Mungu, kuishi utaishi. Lakini kumbuka, Mungu anaweza kukataa na uendelee kuishi. Kwibangalia boranga, uchunge sana nyinyi wenye mko papa.
Msiige yale ya wazamani, walibatizwa wakakataa kufuata sheria ya ubatizo, alafu baadaye Mungu akawakataa wakafia jangwani. Na khutse khwenya khutsire mukuru mura. Yani wamenya na bandu mwikuku mundu arusatsa fungu la kumi 200, mundu yakhutsa khale khandi mwike kwitsa khandi arusatsa 200, mundu khandi kwitsa khandi arusatsa khandi 200, aboyela 200. Kwani yibiza obeya engubo watula tara yango yeyukira kumbe. Bwana Yesu na asifiwe. Uliza jirani yako, jirani. Mwamushe, mwite tu jirani. Mwambie wewe uko hai ama uligoliwachwa. Bwana Yesu na asifiwe. Walipozikwa matendo ya zamani walifanyika upya. Hata fungu la kumi wanalipa vitu vipya kila mwaka, maana ni watu ambao wamezaliwa upya. Kanisa la Mungu lisema amina. Nyimbo wanaimba nyimbo mpya, maana walipokea, waliunywa ule mwanga wa roho. Namuuliza mang'ana ngibwira. Mundu yanywa mwanga wa roho muhola. Nawe olaba mwana mama sembu ya mbola nzayibe kyamukera wa marako. Wache mchezo wako ila wowo. Bwana Yesu na asifiwe. Pana ba mwana pastor wala ndigora. Lekaza bakotegora. Wazodago kutigika. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliounywea mwanga wa roho wanachelewa, wao ni kina nani? Mundu yabatizwa anajira, mimi ni Mkristo, nimebatizwa, nimeunywa mwanga wa roho, nimekunywa damu ya Yesu, nimeoshwa na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Mimi nakaa mbali na dhambi. Bana wako ingurube kali uye kumfereji, kali umizire kundi maji, kali pressure era baza kali yira na zanasi wenyewe. Endelea ndugu yangu.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tuwe watu wa kutamani, tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Na Bwana abariki maandiko.
Amen. Haya mambo ni mifano kwetu. Wale watu wako kwenye mkesha huu, hata kama umetoka region hii, mambo haya ni mfano kwetu. Mutabi bandu bokuyanza madama anu dali. Ondi na wale bandu batuli kumukuru baze viwandani gena kugayanza. Ayanze laza madama anu. Assembly nituza shilingi 20,000 atuzangizi 5 bakuba ku makono da. Bena bahole pastor atulayo nali nalira. Haya mambo ni mfano kwetu. Pone. Haya mambo bonda nao ni mama livyo nala mikali ripoti nyingi buraida, hiyo ndio furaha yake. My friend, yibe na saa yako sora za kale. Hawa watu walikataliwa na Mungu wakakufia jangwani. Kujibawe mchangarangwe. My friend, ole kuchangarangwe. Isichigira kale mukijiji uturaza mukuru kumwisho ila ndizibati mpaka zino. Lukuchilonda sabirengi ibichigira obe muchangarangwe kugakono. Na kintu kikunda sasa ni simbemba. Kanisa la Mungu lisema amina. Nataka niwaambie ndugu zangu, naenda nikimalizia. Oh, teaching is not, you have to tell some people just few things then wind up. Ingine mtaenda kuambiwa na pastor zako. Sawa, ingine ni pastor ataongea. Muende muongoje huko. Alafu kuna watu wengine saizi walifuata watu. Ibuga ni divine bandu banyingi balonda abantu, hawafuati Yesu. Bandu balonda Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Ola mundu nibambola uyu nombe kana yagaeza kandi nombe. Kana yagaeza kandi nombe. Babora. Babora. Nombe. Mtu aliyeunywa mwanga wa roho ana msimamo. Mundu yagomba musakuro mako wala walaza yinu chitakari. Nanda anendura mutauni yike hamuze. Oya anakora ke hamuza namurora hamuze. Na inamuhusu nini? Lazima leo azabole. Inakuhusu nini?
Wakotera kumang'ana ga bandu, naomba unywe mwanga wa Roho upate ufunuo, wokovu wako ukusaidie. Kanisa la Mungu lisema amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliompokea Yesu wakabatizwa wanajitenga na dhambi. Ondele tewona munagala arange inze pastor, da mbe ni shida nibe da. Chorange wena pastor. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka niambie, wacha niambie watu wa Mukuru, nisiambie wageni. Naomba hata kama mnaweza kataa Akisali, lakini msikatae injili yake. Sikizeni injili yake, itawasaidia mwende mbinguni. Hata kama wachunga washirika wako watakukataa wewe, wasikatae injili yako. Very much important. Na nataka nikwambie, Biblia inasema asiyemheshimu baba na mama yake, hata wa kiroho, kali munao. Unda manore mame yakamala zingubu, yakagosa sasa yakerora. Nutungubu tundi twesoni. Unora bitabitaza mundu aenza kuchaono chiche na mazi. Heshimu mama wako wa kiroho. Biblia inatuambia kwamba asiyeheshimu baba yake na mama yake, taa yake itazimika katika giza kuu. Niliambia wanangu, Linet ako pale anaweza kumbuka, kukubaliana na mimi. Niliambia washirika wangu, ninyi mmene muza mugaragara muno, pastor, tujabarikiwa, hapana. Hapana. Simukabe kandi zingabe kubi buli biyo. Very much important. My friend, Yakobo na Esau. Yakobo na Esau, watumishi wa Mungu. Baba yao anasema, "Nataka kuwabariki. Na lazima mwende mtafute nyama ya mawindo. Mweniletee niwabariki." Bwana Yesu na asifiwe. Munawa ni mikora. Na kanunu mwakuza mukesha paka mwiganire. Mundu atula munabora, atula natula mukiji abora, "Nzi mbe single mother. Na nado kama myangu ibugana, mimi nataka ndoa." Why are you confusing your God? Bwana Yesu na asifiwe. Mtu amukilyango munuza kubwali unakuja unataka ndoa, kuja na neno moja. Hamba nilingana lala mwana wa bandu yiwe. Hamba nilingana lala. Sasa unafika pale, unakuja sasa unataka, tunaomba, unataka ndoa. Nutu wara single. What do you, let us speak the truth of the matter. Baba yako, nyinyi wanawake na wanaume, unapoona wasaza bala muno, wameishi na laana, chini ya laana. Na unisamee, ine kesha. No wala nguru misana tuwiganire, ibukula za yangu. Chukua na usonge mbele. Wewe umeishi chini ya laana. Wibura kudha, wibura kudha, wibura kudha. Ishindu kikiri kusumbura za nekela. Obe kuni shida da. Mama wala kwa tana baba bo kukutu, waibura mwana hangereka. Kawaye kanu zibura wana Nairobi noga ya awo. Ni wibele ibele binadamu. Kile ulisahau ni kwamba wewe ni binadamu. Uliza kando nweza. Na kando ni saibulu bani. Na maguta. Lakini wibela ko weya maza kwa mama ili bakora kwa bakosala kwa ngozi Nairobi. Nairobi. My friend, nora mwana wa bandu, enda ambia mama yako ndakuza no mukana yako, bona muzi mmenya bura, burai. Unabarikiwa. Unabarikiwa. Kali bakana bambe muno. Orechano mwana, kukutumia uzi orete wone, awa. Aibe oza hano. Ora bandu baza Uhuru Park kandi buje kuyo. Bwana Yesu na asifiwe. Bacha Garden City kandi buje kuyo. Bacha Raunda kandi bunyira kubire. Bire. Nani bugura mundu uyo muzi ku mama obo. Ababole muzi mmenye bura. Burai. Chichigira ndabola basanji bakana mune muzi ku bibuli binyu baga. Abagasi. Sio kila baraka mimi niko nayo. Bwana Yesu na asifiwe. Mchungaji, si kila baraka uko nayo. Watu watafute kitu waende waone wazazi wao. Pamono na bandu bala ni mikora. Mundu agura busi mifuko jine jibyabati. Anyanya tano mweshi na mbi natu yango mweri katano. Kandi alesho maguru. Ati aze mu Christmas. My friend, wewe utaenda Christmas? Uze kusumbura kijiji.
Bwana Yesu asifiwe. Kali onda abantu kumandi mangana kumugera kali uzaona mandi kusabada. Fuata sheria ya kanisa. So maisha ya Ukristo, usipofuata sheria za kanisa, unaishi ukiteseka. Unakuwa kama mwana mpotevu. Alienda kwa babaye, nipe mali, enda nchi ya mbali. Kaenda akashikwa na anasa. Kushikwa na anasa akaanza kuteseka. So maisha ya wokovu, usipofuata Injili na ushike Injili, mwenzangu, utapotea. Nataka nizungumze kwa ajili ya wale wanaoamini. Kusubira. Kusubira ni kile faith, si ndio? Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna watu wakati nimesema waende kwao na wazee wao, watapanga nafasi, wataenda. Jaribu tu sana vile unavyoweza, enda ubarikiwe na mzazi wako. Umanyi Lola Rebeka yahola aza kugasize Esau. Bebanga naye nuwebe womundu. Nabola Yakobo, ai, zingabiyizi. Wazomena mushikoni mother's boy, madiko gosi, zingabiyizi. Kwebange ora nakizia, ibokore ndi, bobokore. Bana benyu bakegoyana. Bana benyu bakegoyana. Yebanguzi bibuli babo bakogasi. Unaweza kaa ndani ya huduma siku nyingi, ndani ya kanisa mara mingi. Si ati madhabahu ina shida. Shida ni kwamba hakuna mtu ameenda kuuliza wazazi wake baraka. Nonora chama. Ubara ibo bobeza nabo. Beha bondo atamanyike. Nete wake behomba mama. Ndakubira kale. Mpaka mweli kufa. Mundu mbara wa Nyasaye mugasi zakumba. Tuambiane ukweli. Yaani unabatizwa wewe ni mwongo. Umebatizwa ungali mjanja. Umebatizwa wewe ni mwizi. Bwana mundu mulakali ahenzera umutajiri mpaka abisa enana mulobera atura nalo. Mundu yazi kugengera mwana zingubo. Bwana mundu, kuna mtu ako hapa. Abisa omo, eomo kali abonde hale. Abisa omo aboshi abonde hale. Himbule muna kukuba page musaliza, lakini yazi na kengera mwana kile ki zingubo. Mama yangu tubu iza. Hatutakubali. We have to know what kind of people are we raising in our salvation. In our salvation journey, lazima tujue ni nani ambaye tunamkuza. Hatutaki kukuza watu ambao ni wezi. Baliba kali sadaka. Nabeza mwibi w'inyanya mba mumuhindi, nokenge mwana zingubo. Akonoma na mwana kanali baturashira isimo nyiri bugana kugerora dada. Oyanza mama yeganira mang'ana aga, Nyasaye agasi mwana. Safari ya wokovu ina makwazo mingi sana. Inahitaji hata wewe umshikie huyu mtoto imani, akomae kwa imani yako. Unapobebea mtoto huyu manguo na akuja kuambia kwako hana vitabu, ni pengo amechukua, uende ununue vitabu, aende wapi? Undi mwana amola zagenda mukingi abura kali engobo. Kandi abe kune soni da, ola za, oyo, zenda mukingira zingubo. Uno mwana wa. Kali bandi babe muno nora akobola mundu murebi. Uyo ni mwana wa. Sasa pia sasa kula kwa. Ibyo la kwe soni da, wewe huoni aibu? Wewe ndio inafaa uone aibu. Maana hujamlea huyu mtoto jinsi ipasavyo. Wanangu, mnisikize. Unapobebea mtoto manguo, ni wewe kufuatilia. Nabaza inzi ndaga ya mwasembwiwa, mambenza azagara. Dema azagara. Oyo akagengera kuwa andaginji. Kabugana kweli. Lero Rosala ndaza mukobere ndahasi mundu ono murahira. Sheria inatukubalia, my friend. Hatutaki watu wapotelee kwa mikono ya. Ibo tungake power de. Kali kubona undi abe n'uruso muri Buganda, natunjike power lisitiriza kumba. Aremba n'abantu mpaka mwege kufwa, lisitiriza. Alafu kandi yakozera isadaka.
Mwana sadaka abalizira sadaka mmoja na amane isilingi 10 kalizozibe hala mpaka atulizemo. Mundu sasa anafundisha nini? Sasa huduma itaendaje mbele? Bwana Yesu na asifiwe. Kwa wala kwena kusunde kanisa ai bindu bikire kukora burayi. Byaza bikora burayi digo. Bindu bikire kuba burayi. Kano bala bamwabe kuramwa. Kibini kaka yuko na pinga mimi motoka mondo huyo ni pastor wa Canaan. Ana huyo ni pastor. Nse yotongaze fe obore ndonge mwirwazio. Eula asilipe. Muchilingani ungojee baraka ya Mungu. Kubaona bandu babiri. Wonde za lelo mamoni paka ayaza wale pastor ibiyotonga modoka. Nakobaona onde kandi lahona na bosi kube bakristo kufwara bosi divine kandi kuseba bosi endomba kandi makono kwamana kindu chosi kunyala kukora kube ba divine kandi onda kandi onora abora akotongera pastor ibo bora Nyasaye azakugasi mang'ana gala yakotonge kwefa bwana peke so no fungu la kumi kwano na kondora kuda pastor kwano kwego bizo na deni mudoga. Mwenendo wako kama Mkristo aliyeokoka lazima watoto wafuate nyayo zao. La mwisho, la mwisho, unisikize vizuri sana. Tunapobatiza watu walioamini, tunapokuwa kwa Yordan, wote tunakuanga chini ya chief vicar. Let me say that. Shirika wajuaji. Wachungaji sisi ni watu wa mkono wa chief vicar. Maana chief vicar ndiye anasimamia moto. Si ndio kabisa? Kabisa watu wa mkono. Lakini watu wawacha ukawaida. Yale ni maji yametengwa, yanasomewa, tunaweka yale maji, yanasafisha mtu kwa dhambi za mtu. Na huduma wetu tunaifanya haifai watu wanaikosoa. Hawondo kosoa mugere yugira nofwana kurufanani. Nena mwena muhenzana kumugere. Bandu bimba Yesu abeye mwayi. Inze ningwa ing'ana lilayi. Isine wenya kumulonda ayimirira. Bosi asitanga munene mulala yatsia khu Yesu nareba injira yo mwikulu. Omwami yali mulala wibulwe kabili. Haleluya, wibulwe kabili. Haleluya, wibulwe kabili. Haleluya, nikali nikali kubolelanga wibulwe kabili. Siwirebe khandi. Werekhesa abandi, werekhesa abandi, werekhesa abandi. Yori kalali. One kase, wacha kupangusa kwa uso, wacha kufanya nini, wacha. Hatukuiti uende ukemee watu. We mama, kazi yako hata iko kwa moto, enda weka ushahidi. Mwimbire bana, bana bimba kumugere. Ubatizo wa maji uliandaliwa kwa sherehe ya ubatizo ya mtu ambaye ameacha utu wa kale, anasherehekea maisha ambayo ni mapya. Onde kobe kuna wala nasi mbemba, nati mukesha saa 9. Kone kobe kumunda yanze munesa yo onda aziada. Kobole kugena. Mule kukabe ku program gena. Hii haiko kwa program. Watu ambao wamebatizwa, matendo yao inaonyesha. Petro na mitume wakauliza, tutendeje ndugu zake? Wakasema, watubu wakapate ondoleo la dhambi. Ukesha wa siku ya leo tunakusaidia wewe. Huenda kuna mahali ulifika ukaanguka katika wokovu. Angalia kukutani. Obole Nyasaye wananga manembogira. Lakini likuza nenda kuzala, sindase pamoja na mimi. Umebariki wazazi wangu, kabariki ndugu zangu. Mimi nilibaki wapi? Huenda kuna mahali nilikosea. Yesu usamehe. Ukemee yale maisha. Mungu akupatie maisha mapya. Nisomee kitabu cha mwisho, ndugu. Na nikae chini. Gandi gara kwaza kuigizana dikulinde. Gomo kulagana.
Unajua hii ni lesson ni kubwa.
Basi katika kitabu cha Matendo Mitume.
Nataka kwanza tuanzie hapo 2:37. Kwanza nataka unisomee yes, soma hiyo alafu mtumishi wa Mungu pia utasoma Matendo ya Mitume 8 mstari wa 8, tutaanza na 34 tutafika 30, no, tuanze 35, tuanze 35 then tutaenda mpaka 40. 39, sorry. 39.
Unakuja sasa.
Nataka tujue, unajua kuna watu wengine, kuna neno maana neno kufurahi katika Biblia. Ndani ya wokovu kuna watu wanafaa waishi na furaha.
Yes.
Hii mambo ya kukasirika na kuishi maisha ya huzuni yanaletwa na shetani. But once someone amebatizwa na akaunywea ule mwanga wa Roho, anapokea maisha mapya.
Yes. Yes.
Anafaa aende kama amefurahi siku zote za maisha yake. Kwa ibobe tutambikwazo ibene na saa ya kusola. Wahenza kumangana gogo.
Yes.
Msomaji asome.
Basi nitasoma Matendo ya Mitume 10:47.
Yes.
Nasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu walipokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. 48. Akaamuru wapatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Yes.
Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Let me tell you. Wakati mitume waliwabatiza hawa watu kuna kitu moja waliona. Na ndio mnaonanga wakati mnabatiza watoto wanatoka kwenye huduma hii wanaenda nje, kuna kitu wanakosa kwa makuhani wa Mungu. Maana wale watu walipokuwa katika ile tumaini wakabatizwa, andiko la Mungu linasema ya kwamba waliulizana ni nini kitawazuia. Hawakuona kile kitu kingewazuia wasibatizwe. Na walipobatizwa wakapokea ile kipawa cha Roho Mtakatifu, waliomba wale mitume wazidi kukaa pamoja na wao. Wanangu mnisikize, wenye mnaenda kubatizwa, dumuni chini ya mafuta ambayo imewabatiza kuanzia leo na siku zenu zote. That's a blessing. Another reason why unakuta kwamba watoto wengi wanabatizwa lakini wanashindwa kuishi chini ya mchungaji Nzai. Kwa sababu gani? Wanapobatizwa unawaachia, wanarudi kwenda kuitumikia nini? Dunia. So mama, nataka nikwambie, mimi nilipigwa na mama yangu na nilikuwa kijana wa mwili, na mama yangu ako na mwili kama Mama Region wa Mukuru. Ako hivyo, hata Mama Region wa Mukuru anamjua, they are friends, anajua mamangu yeye ni Mama Region kama yeye. Lakini mimi kama si kama kuna siku nilipigwa nikose kwenda ibada, niliambia hata rafiki yangu, nimwambie hii kupata huduma nilipata iligharamika. Nilipigwa hata nilinyimwa chakula jioni, walikuwa wanaitwanga chakula, nilinyimwa jioni kwa sababu nimekosa kwenda ibada. Nikaambiwa uchunge Jumamosi, Jumapili ni siku ya Bwana. Nikawa jinsi nilivyo ili nisaidie, nimefika mahali penye nimefika. Na ndio nimewaambia kwamba you personal, mzazi wa mtoto na mwenye alimzaa biological pamoja na baba mchungaji, you have to position yourself. Na mahali mtajiposition na watoto wenu na wanamaji wenu, hapo ndio Mungu atawaweka. Soma malizia ndugu. Yeah, 35.
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo, akahubiri habari njema za Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya ni ya nini? Ni nini kinachozuia nisibatizwe?
Yes.
Filipo akasema, ukiamini kwa roho wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame.
Yes.
Wakatelemka wote wawili majini, Filipo naye na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena.
Yes.
Basi alikwenda zake akifurahia.
Thank you. Alienda zake kama amefanya nini? Amefurahia. Bwana Yesu na asifiwe. Mtakapobatizwa wanangu, mtapata furaha ambayo ni ya milele, ya milele. Yanzira yekiwa imuzuia yenye kuja kubatizwa da. Chia kumakombola yegane, yegane. Mundu abeho bindu byakola yengere bitinyu sana. Lwaula tsa nobe moni matsi kalakumiga. Mundu yatia. Shichira kwa sababu ya dhambi. Lakini wakati watu wanabatizwa, wanatubu dhambi zao, wanampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanafunguliwa, wanaenda wanabatizwa, wanaenda wanapokea maisha mapya, wanaenda wanaishi na furaha, na furaha. Unaangalia chigira, tangu umpokee Yesu, uliwacha neema ya Bwana, uliacha kumtumikia Yesu. Sasa wewe ndio umekuwa silaha ya shetani, wewe ndio unalipiga kanisa la Bwana. Umekuwa wewe ndio silaha ya shetani, wewe ndio umezuia hata injili isisonge mbele. Andiko la Mungu linasema, kwa nini mnabatizwa? Ni kwenda kuihubiri habari njema, kupeleka habari njema kwa mataifa. Bandu barole bahenza kumuni nibiganira. Bandu bahenza kumuni nibisunda mbili. Bandu bahenza kumuni begomba Bukristo. Kuna watu hata wakitoka ndani ya kanisa leo, babira tsa alwanya, mundu yikomba khutsia mu assembly yabo tawe. Babakala tsa makhuba kabo tsa khunjira, nobola babatiswa. Lwa barula barula na matangazo ka shemasi, kaboli. Lwa benya khwinjira bitsa na kama ma assembly. Lwa benya khurula bamoloma khandi mpaka mang'ana kukhu ploti. Mambo ya ploti unaleta ni kanisani. Mutsi kama kwana khu mikoyo ni ya huko. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Unapobatizwa, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu. Nasema mbarikiwe sana, neema ya Mungu ikae pamoja na nyinyi.
Amen.
Asione kile kitawazuia hao wasibatizwe. Na hata wewe kama ulishabatizwa, bado unaweza ukachogwa kwenye damu ya Yesu usiku wa leo, ikusafishe na ikuoshe dhambi zako. Bwana Yesu na asifiwe. Na Mungu atakusaidia sana. La mwisho nataka niwaambie, wale watu ambao wanashikanga watoto wakiwarukisha, hii haisaidii mtoto. Mtoto lazima umwelekeze vile atakavyotubu. Umwambie vile ataomba Bwana msamaha. Bwana Yesu na asifiwe. Yes, Biblia inasema katika kila jambo tushukuru. Kwanza mwana izomi Nyasaye, tuchitikule karunu za maze. Kuna wale walishindwa, kuna wale hufanya nini? Wacha kurukisha mtoto, mwelekeze. Uwe mwalimu, mtu ambaye anaelekeza mwana maji. Bwana Yesu na asifiwe. Si Mungu awabariki sana. May God bless you.
Thank you so much. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana kwa ajili ya mafunzo yale, na imani mmeyasikia. Mwenye masikio amefanya nini? Na yule hana? Eh? Hello? Bwana Yesu apewe sifa. So, tuko